Kuzungumza kuhusu the process of becoming. The process of becoming. Kuna utaratibu ambaye Mungu hutumia wa kutufanya sisi tuwe kile ambacho Mungu anataka tukue. Lakini kuna procedure ambaye Mungu hutumia kukufanya kile unataka kuwa. Na sisi wote tunatengenezwa saizi na Mungu. Kuna kile anataka, kile ananitengeneza nikue na bado sijakuwa. Lakini process ambayo Mungu anatumia ni mbaya na wakati mwingine inaumiza. Na sasa nitakueleza stages kadhaa ambazo zimetofautiana. Bwana asifiwe. Ni mdudu mgani maridadi kuliko wote? Butterfly. Etiguo. Ikiwa na rangi zake tofauti tofauti, kila mmoja atapenda kuiangalia. Lakini nitakueleza zile process ambayo huyu butterfly hupitia mpaka anafika kwa kwamba ni mdudu maridadi, kama vile tumesema ya kwamba God will make everything beautiful in its time. Kwa hivyo kuna mambo ambayo kuna stages ambazo utapitia butterfly, hata tunapoiona na umaridadi wake, hatua zile huwa inapitia ndizo bado na wewe huwa unapitia, Mungu akitaka kukufanya uwe kile ambacho anataka. Kuna stage egg. The stage of an egg ni ile ambayo hakuna mtu anakutambua. Labda uko mahali hapa, hata labda washirika wakihesabiwa ukumbukwi, andũ a kwanyu mũciĩ mangĩtua gũtarwo, magĩbanga family gathering, wewe hata ulizangwi kama utapatikana, because after all you don't mean anything to them. Uko katika hiyo level ya kukosa kutambulika. Lakini nikwambie, the final stage of that process ni ile ambayo ni ya kufanyika beautiful, ya kwamba hata ukipitia kila mahali mtu anataka kuitanishwa na wewe. Bwana asifiwe sana. Siku moja mtaacha kuwa mayai, mtaingia kwa hiyo level nyingine, na watu ambao hawakutambui wataanza kukutambua katika jina la Yesu. Stage number 2 inaitwa the larva stage. The larva stage. Kuna watu wengine sasa wako hapa. Ona ũngĩona kĩgunyũ hau ũngĩka atĩa? Yeah. Bwana asifiwe. Ukiona mdudu unafanya nini? Hata tunaenda kununua dawa za kuua hawa wadudu kwa sababu hatuwataki total rejection. Watu yani wadudu wakati ambapo uko katika larva stage, watu wanakuchukia, hawataki kuitanishwa na wewe. Na kuna watu kama kina Daudi na kina Joseph walikuwa wamepitia hali kama hiyo. Kina ndugu wa Daudi wa Joseph mpaka wanamuuza kama mtumwa kule Misri. When you are in that stage, maana umekuwa labda msumbufu, umekuwa kazi yako ni kukopa na kuomba na kusaidiwa. Wakati uko katika ile stage of a larva, watu wanataka kudisassociate na wewe. Hakuna mtu ambaye anataka association yoyote na wewe, lakini usijali, it is just a process. Na wakati ambapo itakamilika, mpendwa, najua kwamba utafurahia katika jina la Yesu. Kuna level nyingine inaitwa the pupa. Pupa, the third stage of a butterfly, ndio kutoka hapo inaingia kwa sasa kuwa butterfly. Na wakati ambapo tuko katika hiyo level, ni season ama ni level ya kustruggle na mambo, kustrain na kustruggle. Katika hiyo stage ndipo huyu mdudu huwa anapambana kutoka kwa ile shell. Na hapo nisikize sana, maana wengine wametoka level ya mayai wakaingia ya katapila na wamemaliza ya katapila, leo wako katika level hii nyingine ambayo ni ya kustruggle. Kustruggle na kustrain kwenye maisha. Unajaribu jambo hili, it's not adding up. You are trying another thing, it's not adding up. Lakini usijali, it is just a level. Mungu atafanya mambo yote yastahili kwa wakati wake. Mwathani arogocwo. Leo hii kuna watu wako katika hiyo level ya mayai. Leo kuna watu wako kwenye level hiyo ya katapila. Leo kuna watu wenye wako kwenye hii level ya kustruggle. Yaani unajaribu everything katika maisha. Usitamani watu wakuhurumie sana wakati uko katika ile level. Watu wanaweza kuonyesha sympathy, lakini sometimes huruma za watu zinaweza kufanya ukatize maisha yako na malengo ambayo Mungu alikuwa nayo kwenye maisha yako. Kwa hivyo wewe ule thĩinĩ wa level ĩyo ya struggle, Mwathani agocwo. Pambana tu kidogo, it's just a matter of time. Ni kwa muda mfupi tu, na baadaye utaondoka katika hiyo level uingie kwenye level ya nne ambayo nataka kukuletea. Level ya nne ya huyu mdudu is the adult stage. Na hapo ndipo sasa tunapoona wale butterflies, kila moja hata isipokuwa ni vile Unaweza pata wengine wanataka kuchukua yule mdudu wafungie wawe wakimwangalia, wamfungie wawe wakitazama, maana ni attractive, kanavutia, na unaweza taka kukaa nayo hapo ukiangalia kila mara. Kuna level ambayo wapendwa, baada ya kupita hizi stages zote, kuna level ambayo Mungu atakufikisha, na hata wale ambao pale mwisho hawakutaka kuona kwa sababu ulikuwa kwa level ya mayai yale, na hawakutaka kuona maana ulikuwa kwa level ya katapila, hawakutaka kuona maana ulikuwa na struggle at the pupal level. So wakati utakuwa adult, kila mmoja atapenda kuitanishwa na wewe.